Ni Agripina Shadrack. Karibuni shuleni kwetu Benjamin William Mkapa High School.
Shule yetu hii ni shule iliyo na elimu jumuishi ambayo inajumuisha wanafunzi walemavu na wasio walemavu. Hapa kuna walio na ulemavu mbalimbali, ila wengi nilioona wana ulemavu wa kusikia. Kuna baadhi walio na tatizo la kuongea, kuna walio na ulemavu wa ngozi, albinism, na kuna pia walio na ulemavu wa viungo.
Baada ya kugundua kwamba hawa watoto wenye ulemavu kuna mahali ambapo wanakosa fursa. Kwa hiyo wakaona kwamba ili wapate fursa watoto wote wenye ulemavu na wasio walemavu, ikawekwa elimu jumuishi ili na hawa ambao ni walemavu wajumuike pamoja na wenzao ili wapate fursa sawa na wenzao. Kwa hiyo mitaala serikali imeiboresha. Kwa mfano tukizungumzia kwenye wale watoto ambao ni vipofu, inapokuja kwa mfano kwenye mitihani wanaongezewa muda wa dakika 10 mpaka 20 kwenye kila nusu saa.
Sote tunasoma kwa pamoja, tumechanganywa darasani. Tunashirikiana pamoja sote bila kujali mtu ana ulemavu wa aina gani au kama huna ulemavu wowote. Yaani ukiwa hapa hakuna utofauti na namna tunavyotangamana au kusoma. Tunasomeshwa na mwalimu huyo huyo.
Kwanza mimi ni mwalimu wa elimu maalum. Kwa wakati nipo chuoni nilikuwa nimefundishwa kuhudumia watoto wote wenye ulemavu na wasio na ulemavu. Kwa ngazi ya wenye ulemavu hapa shuleni, kwanza cha kwanza ambacho tunakifanya huwa tunawaweka mbele. Mimi kama mkuu wa idara ya elimu maalum huwa nahakikisha watoto wote wenye ulemavu au wenye low vision au kiziwi lazima wakae mstari wa mbele. Huwa tunatoa semina mbalimbali au tunawaelekeza walimu wenzetu ambao sio wa elimu maalum namna ya kuwafundisha watoto, kuwa nao karibu.
Mimi sio mlemavu kwa sababu ninaweza kuzungumza na kuwasiliana vyema na marafiki zangu ambao wana ulemavu wa usikivu. Lakini katika safari yangu ya kuanza kujifunza lugha hii ya alama, nimepitia na nimeweza kujifunza vitu tofauti tofauti. Mimi nimejifunza kutoka kwa wazazi wangu au niseme walezi wangu nyumbani, kwa sababu wazazi wangu wana matatizo ya usikivu. Vile vile nimejifunza kutoka kwa wanafunzi wenzangu shuleni ambao ni walemavu. Kutokana na upendo ambao nimeonyesha na kuishi vizuri katika shule ya Benjamin William Mkapa, nimeweza kuwa mkalimani bora katika shule hii kwa kuendelea kuwasaidia katika masomo na katika mambo tofauti tofauti au semina zinazotokea hapa shule. Kwa hiyo ninafurahia kuendelea kuwasaidia wanafunzi wenzangu na ninamwomba Mungu aendelee kunipa uwezo wa kuwasaidia watu wengine wanaohitaji msaada wangu.